Habari, mimi naishauri serikali kuhusu tozo la wapangaji na tozo za wamachinga na watu wadogo. Mimi naona ni ishauri serikali ichukulie rasilimali za nchi tulizonazo, Ngorongoro Conservation, bandari tulizonazo, samaki, tuichukulie na madini tulionayo, tuchukulie viwanja vya ndege, tuchukulie boda tulizonazo, tuna boda 14 za mipakani, tuchukulie utalii tulionao, inatosha kabisa kulipa hizo tozo za wapangaji, wapangaji waishi kwa raha. Cha pili, mimi naichukulia serikali hii imekosa mbunifu, haina mbunifu hata mmoja. Ingekuwa na mbunifu na uongozi thabiti wa mtu anayejua kubuni, taifa hili lingeenda mbali sana. Hatujapata kiongozi hata mmoja ambaye ni mbunifu. Nampa waziri mmoja wa fedha alishawahi kushika nchi, akaongoza nchi, Basil Pesambili Mramba marehemu, Mungu amrehemu, aliweza kuongoza nchi kwa njia ya fedha na kwa njia ya uchumi, na taifa hili likapanda hatua moja kwenda hatua nyingine. Huyu waziri wa fedha sasa hivi kama hiyo nafasi hataiweza, awaachie watu wengine jamani, vijana wapo wachumi wenye economic ya kuongoza hili taifa. Yeye hajui chochote kwenye taifa hili. Cha tatu, Ummy Mwalimu waziri wa afya. Kwenye afya sijaona. Hospitali zetu nimezitembelea hospitali tatu, Bugando, KCMC na hospitali ya Rufaa Mbeya, hakuna kitu. Tutafanyaje kama hizo ndio hospitali kubwa? Hospitali binafsi ndio zinashika taifa hili. Je, hospitali za serikali zitaendaje? Cha nne, kwenye Wizara ya Kilimo unachukua mfuko wa mbolea 65,000 inatengenezewa hapo Minjingu Arusha, unaifikisha 120,000. Mkulima unamuua au atalimaje? Unafanya mara mbili kwa kipato kipi? Alafu unazuia mipakani mazao niliyolima kwa mbolea shilingi 120,000 nisiuze Sudani ya Kusini, nisiuze Somalia. Yaani nimuuzie mkulima wa Iringa wakati Iringa ndio mahindi yapo. Ni kitu gani kiko hapa duniani?